Tuko na Lil Ommy ambaye ndio official host wa hii event ya launching ya album ya Lady Jaydee album ya saba ambayo ina ngoma 10. Lil Ommy, umesikiaje kupata heshima kama hii?
Ah, I feel good, najisikia poa sana, najisikia furaha sana actually kwa uongozi mzima wa Lady Jaydee kunipa nafasi hii ya kuwa host, unanielewa, au MC katika event hii kubwa. Hii ni album ya saba ya Lady Jaydee na imekuwa ikionyesha mafanikio au ukomavu wa Lady Jaydee kwenye mziki. Unanisoma, msanii kuwa na album ni kitu kikubwa sana na ni heshima vile vile. Kwa hivyo kwa msanii mkubwa kama Lady Jaydee na management yake kuona kwamba the baddest boy Omari Tambwe Lil Ommy aje kuwa host, aje kuwa MC ni big thing, unanielewa, ni kitu kizuri sana, ni kitu kikubwa. Nachoona tu ni kwamba the brand inazidi kukua. So yeah.
Oh yeah. Imekuwa kuna kitu kimoja Lady Jaydee watu wanasema kwamba show zake waga hazipotezi na amekuwa na uaminifu mkubwa kwa jamii. Wewe kama mtangazaji unafikiri inachangiwa na nini kwake?
Nadhani ni kufanya kazi nzuri na kuonyesha ukomavu katika kila project anayokuja. Mfano, ametoa tu juzi ngoma yake mpya Rosella na imeonyesha kwamba Lady Jaydee ni mwanamke bora kwenye mziki. Unanisoma? Ukisikiliza ngoma ni acoustic version, lakini jinsi walivyoimba, ile arrangement na jinsi ambavyo vile vyombo vinasikika, unaona kabisa ni mziki ambao uliandaliwa studio mzuri, na hicho ndo nadhani kitu kikubwa ambacho kimemfanya Lady Jaydee kuwa pale, I mean kuwa hapo. Lakini kingine anachanganya lugha, unanisoma? Kama umemfuatilia vizuri Lady Jaydee, anaweza kaimba hata lugha ambazo zipo katika nchi za Kiafrika. Pale anachokifanya anaongea na nchi zingine kufikisha ujumbe kwa haraka zaidi, lakini anateka hiyo fan base na pia anaongeza kionjo kwenye mziki wake. Na kingine kizuri ni mtunzi mzuri, na anachokifanya Lady Jaydee ni vitu ambavyo vinagusa hisia. Hamna mziki mzuri kama mziki ambao unagusa hisia. Mara nyingi yeye mwenyewe anasema mziki anaoimba ni mziki ambao ni vitu ambavyo vimemtokea au katika mazingira. Kwa hiyo akiwa anaimba wimbo wake, kama haikukutokea lazima utakuwa una relate nayo, so definitely lazima itakuchukua, ni kwa sababu kitu ambacho kipo. So anaamua kuchukua mazingira au vitu ambavyo vinatokea katika jamii kuviweka kwenye mziki.
Okay. Wewe kama host ulijipanga mwanzoni, tukaambiwa venue itakuwa pale Golf Club, baadaye imebadilishwa imekuwa King Solomon. Imekuathiri vyovyote kisaikolojia?
Hapana, actually haijaniathiri chochote, na haya ni mambo ya kawaida tu, ni kwa sababu ambazo kama walivyo state management ya Lady Jaydee ni kwa sababu ya nje, I mean sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo. So kivyovyote vile unavyokuwa host, ili uwe pia na wewe host ambaye umekomaa, unanisoma, lazima uwe flexible kwamba ukipelekwa popote pale lazima uweze kufanya kazi. Ni kwa sababu hautakiwi kufanya kazi katika mazingira yale ambayo either wewe umeyazoea ambayo yako rafiki kwako. Leo hii ukichukuliwa mzee ukapelekwa sijui venue gani, inabidi utishe, ukipelekwa venue nyingine inabidi utishe. So mimi niko sina tatizo.
Okay.
Yeah.
Haina noma, shukrani Tambwe.
Kibabe sana.